Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma a'ta wa aula. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa siku ya Jumapili kama ilivyo ada yetu ya kukutana kila inapofika siku kama hii. Lengo letu, nia yetu ni kumwelekea Allah Tabaraka wa Taala kwa maombi ili atatue shida zetu mbalimbali zikiwemo shida za kiafya, changamoto za kimaisha, kwa sababu mwanadamu hana kimbilio jingine, kimbilio lake ni kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ukiumwa huna mahala pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah. Ukiwa na ugumu katika mali huna mahala pa kukimbilia, kimbilio lako ni kwa Allah. Ukiwa una tatizo la kibiashara, tatizo la kazi, changamoto za kifamilia, huna sehemu nyingine utakayokimbilia, kimbilio lako wewe ni kwa Allah Tabaraka wa Taala. Muhimu tu unapokuwa mahala kama hapa ni wewe kuziondosha fikra mahala pengine, fikra zako ikawa ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja pasina wasita, kuweko wa katikati baina yako wewe na Allah Tabaraka wa Taala. Ukifanya hivyo, maombi yako yatakuwa ni yenye kujibiwa haraka. Ikiwa una tatizo la kiafya, maradhi yatakuepuka. Una tatizo la kibiashara, Allah atakufanyia wepesi katika biashara yako. Una ugumu katika mali, Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki. Maadhali tu umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na ikhlasi na ukiwa na yaqini. Kituo chetu hiki Abu Jadawi Islamic Foundation huwa kina kawaida ya kuandaa dua kubwa kubwa. Mfano dua tuliyoisoma Jumapili iliyopita, dua ya Saiful Qati'i iliyoambatana na sura 7 ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza Ukisomewa au kuzisoma, Mwenyezi Mungu anakuepusha na mabalaa, Mwenyezi Mungu anakuondoshea matatizo ulionayo. Ni moja katika dua zetu kubwa ambazo huwa zinasomwa kwa mwaka. Lakini tuliahidi ya kwamba mbele yetu kutakuwa kuna dua inayofahamika kama dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra. Dua inapatikana katika kitabu kinachoitwa Mambai Usuli Ilmi wal Hikma. Dua hii ni ndefu sana, peji zake takriban 20. Na dua hii huwa ina majibu ya haraka, kwa sababu ndani ya dua hiyo pana majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiibrania, na wengine wanasema lugha hiyo ni lugha ya Siriania. Kwa hiyo ni dua ambayo huwa ina majibu ya haraka sana. Dua Jaljalut Tariqatul Kubra. Lakini dua hii huwa inaambatana na jamvi jeupe ambapo limepewa nickname, jina la kupanga, kuwa ni jamvi la Nabiyullahi Suleiman ibnu Daud alayhi assalam. Kwa hiyo inaposomwa dua hii, jamvi lile huwa linatandikwa, na likishatandikwa mwenye matatizo anatakiwa apite kwenye lile jamvi. Wakati dua inasomwa na yeye anapita katika lile jamvi. Hili ndilo jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibnu Daudi. Na kama ilivyo ada ya kituo chetu, kabla ya mwenye tatizo kufanyiwa dua au kabla ya kupewa dawa, huwa tunazo semina ambazo tunaziendesha ili kila mmoja afahamu kile anachokwenda kufanyiwa au kile anachokwenda kukifanya. Na kwa nini dua zetu zinatanguliwa na semina? Ili kila mmoja awe na thika, awe na iman ya kile anachokwenda kukifanya kwamba ni kitu cha uhakika, na akifanya vyema atafanikiwa. Ndio maana dua zetu zinatanguliwa na semina kwa ajili ya kutengeneza iman, kwa ajili ya kutengeneza yakini, kwa sababu kinachomsaidia mwenye kuombewa dua au mwenye kuomba dua ni ile yakini. Yakini ni nini? Ni kuwa na uhakika ya kwamba hilo unalolifanya, maombi unayoyapeleka kwa Allah, ni uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapofanya jambo alifanye kwa yakini, alifanye kwa ufanisi. Ukilifanya jambo kwa ufanisi, na ufanisi ndio yakini yenyewe, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo linampendeza, na jambo lolote likimpendeza Allah, basi Allah analitolea majibu haraka. Ikiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekwisha sema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Mwenyezi Mungu hatoi ahadi ya uongo. Sio sifa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuahidi jambo kisha akaenda kinyume na kile alichokiahidi. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi. Mpaka Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha akafikia kusema, Ma kana Allahu liyaftaha ala abdihi baba duai thumma yaghliqu anhu baba alijaba. Haiwezekani na wala sio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue kwa mja wake mlango wa kuomba dua kisha ule mlango wa majibu aufunge. Sio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona umeomba sana dua lakini majibu yake yamechelewa, kuna moja katika mambo mawili. Allah kakucheleweshea na kupima imani, anafurahi uzidi kuendelea kumuomba, lakini kuna wakati muwafaka ambapo yeye mwenyewe Allah atakujibu, anasema sasa huu ni wakati muwafaka wa kumjibu mja wangu. Lakini wakati mwingine yawezekana wewe mwenyewe umekosea, huenda unaomba ukiwa huna imani, ukiwa huna yakini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukijifanyia uzito wewe mwenyewe, basi Allah pia naye hukufanyia uzito. Almuhimu, inapotangazwa dua kubwa kama hii, ni wewe kushiriki kwa kufuata utaratibu, kwa kufuata maelekezo utakayoelekezwa, wallahi utafanikiwa. Sasa ni dua ya Jaljalut Tariqatul Kubra itakayoambatana na jamvi jeupe, jamvi la Nabiyullah Suleiman ibn Daud alayhim assalam. Kwa nini limeitwa hivyo? Lazima tukuelezeni muweze kufahamu. Mtu mwingine anaweza akadhani ni lile jamvi alilokuwa akikalia Mfalme Suleiman, tunalo, anaweza akadhani hivyo, lakini sivyo. Kuna kitu kinachoitwa Khatam Suleiman ibn Daud. Khatam Suleiman ibn Daud ni kitu gani? Wako baadhi ya wanawachuoni wanasema ni majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete aliyokuwa akivaa Nabiyullah Suleiman. Wapo wanawachuoni wanaosema hivyo, lakini kuna wengine wanasema ni majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye muhuri aliyokuwa akiutumia Nabiyullah Suleiman. Na wengine wanasema zamani pete ilikuwa ndio muhuri ule ule, mtu kavaa pete yake anatia kwenye wino kisha anakugongea. Majina mangapi? Majina saba ya Allah Tabaraka wa Taala. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni kupitia majina hayo. Lakini majina haya yameandikwa kwa lugha ya Kiibrania au lugha ya Kisiriania, sio kwa lugha ya Kiarabu kama tulivyozoea, lakini wanawazuoni wameyatolea tafsiri kwa lugha ya Kiarabu. Ndio maana unaweza ukaona ni kama vile mfano wa nyota. Hili ni jina la Allah Alfardu, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pekee. Unaweza ukakuta jina mfano wa hash, H iliyosimama na iliyolala, na kwenye simu hupatikana. Hili ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Aljabbaru, lakini yawezekana ikawa ni moja moja kwa idadi ya tatu, halafu juu kukawekewa namba moja hivi. Ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ash-Shakur, lakini pia yawezekana zikawa moja moja nne. Ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala Adh-Dhahir, lakini pia inaweza ikaja mfano wa mimu hivi. Ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Athabit, limekuja kwa sura ya he, ni jina la Allah Al-Khabir, lakini likaja kwa sura kama ya namba 6 hivi, ni jina la Allah Az-Zakiyu. Ni majina saba haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yameandikwa au yalikuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullah Suleiman ibn Daud, au yalikuwa yameandikwa kwenye muhuri wa Nabiyullah Suleiman ibn Daud. Majina haya saba yametengenezewa Jeduali ambalo linaitwa Wafqul Musabba. Ni jeduali lenye vyumba saba. Kila chumba kimoja katika hivi vyumba saba limekaa jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili jeduali hili ndilo lililoandikwa kwenye kitambaa cheupe upande wa kulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, pia likaandikwa upande wa kushoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa katikati pameachwa wazi kwa ajili ya kupita mpitaji. Huwezi ukayaweka majina ya Allah katikati then unapita unayakanyaga, utakuwa umefanya shirki na umefanya ukafiri wa wazi, kwa sababu haya ni majina matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kitambaa chenyewe kitakuwa ni kipana sana kiasi kwamba kukiandikwa pembeni yale majina upande wa kulia na upande wa kushoto, katikati kunaachiwa njia kwa ajili ya kupita. Lakini pale katikati sio kwamba kutakuwa hakujaandikwa kitu, kutakuwa kumeandikwa asmaul jinni, majina ya majini wote na makabila yao na mataifa yao na sifa zao. Hawa majini wana sifa bwana. Kuna majini wanaoitwa alghawasuna tahta atbaqi thara, wana sifa ya kuogelea na kupiga mbizi mpaka katika tabaka la chini la ardhi, wanaitwa alghawasuna tahta atbaqi thara. Lakini kuna majini wanaoitwa atayaruna baina samai wal ard, wana sifa ya kuruka baina ya mbingu na ardhi, na hawa wana umbile la ndege. Wapo majini wenye maumbile wenye sifa za nyoka, maumbile ya nyoka. Kuna wengine wana sifa za wanyama tofauti tofauti, lakini mpaka kuna majini ambao ni upepo. Wako majini ambao wanaitwa ni upepo. Wote hawa ni majini. Sasa katikati ya jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleiman pameandikwa majina ya majini pamoja na mataifa yao na makabila yao na sifa zao. Kwa nini yameandikwa majina hayo? Kwa sababu kibinadamu anapotaka kumfanyia uchawi mwanadamu lazima awatumie mashaitani wa kijini, lazima awatumie. Sasa ikiwa mchawi wa kibinadamu huwatumia mashaitani wa kijini kwa ajili ya kuingiza uchawi katika miili ya binadamu au katika majumba ya binadamu au katika maeneo yao ya kibiashara, lazima hawa mashaitani wa kijini watiwe adabu, lazima watiwe bakora. Unawatiaje bakora? Kwa kuandika majina yao, mataifa yao, makabila yao katikati, wakiwa wamezungukwa na Khatam Suleimani ibn Daudi upande wa kulia, kadhalika Khatam Suleimani ibn Daudi upande wa kushoto. Wao unawaweka katikati. Sheitani yoyote anayetumikisha uchawi katika mwili wako, linapowekwa jina lake katikati ya Khatam Suleimani ibn Daudi, hawezi kufurukuta. Sasa ikiwa alitumwa akaingiza uchawi kwenye mwili wako, wewe utakapopita pale lazima atavutwa kama sumaku, na akishavutwa wakati wewe unapita, lazima ataangamizwa, labda apate njia ya kutoka. Lakini kama hakupata njia ya kutoka, ataangamizwa. Hii ndiyo sababu ya kuandika Khatam Suleimani ibn Daud upande wa kulia na kuiandika Khatam Suleimani ibn Daud upande wa kushoto, katikati kuandikwa majina ya majini, kisha wewe unapita unayakanyaga. Wale wanatakiwa wakanyagwe wale. Usikanyage majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni majina matakatifu. Lakini majina ya majini, makabila yao na mataifa yao hukanyagwa.
Sasa baada ya kuwa kitambaa kimeandikwa hivyo, ndiyo kinashonewa kwenye lile jamvi. Ndiyo maana jamvi hilo likaitwa jamvi jeupe la Nabii Suleiman, kwa sababu kilichoandikwa pale ni Khatam Suleiman ibn Daud, lakini pia kumeandikwa yale majina. Sasa wanawachuoni wanatuambia haya majina saba haya ndiyo majina ambayo Nabiullahi Suleiman ibn Daud alikuwa anayatumia kwa ajili ya kuwatumikisha majini, alikuwa anayatumia kwa ajili ya kuutumikisha upepo, alikuwa anayatumia kwa ajili ya kuwatumikisha ndege na wanyama na viumbe wengine. Majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kulijua hilo, rejea kisa Nabiullahi Suleimani. Siku moja alikuwa amekaa kwenye jamvi lake, akauamrisha upepo umbebe. Upepo ukamchukua akapaa angani. Sasa wanawazuoni wanasema aliuamrisha upepo kupitia majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yameandikwa kwenye hili jamvi. Upepo ukamchukua ukampaisha. Akiwa angani, malaika Jibrili yuko kuliani kwake na malaika Israfili yuko kushotoni, malaika Israili yuko mbele yake na malaika Mikail akiwa nyuma. Akakutana na bibi kizee kule angani kule. Tena bibi kizee huyu tunaambiwa nashiratun sha'ruha, nywele zake ziko timtim. Ukisikia kitimtim manywele ndio yule, nywele zake timtimu hivi. Fatihatun fammuha, kinywa chake hiki masaa 24 kakiachia wazi, kama vile anataka kumeza kitu. Asfarul asnan, meno yake yana rangi ya njano, tena yametokeza hivi nje kama meno ya ngiri. Mnamjua ngiri nye? Utadhani labda ni kisu vile, lakini takhruju min anfihi dukhan, puani kwake kunatoka moshi. Wa baina asnanihi niran, kwenye meno kunatoka moto. Nabiullahi Suleimani ibnu Daudi akamshangaa sana yule bibi kizee, akamgeukia akamwambia, a anti minal jinni au minal ins, wewe bibi kizee, wewe ni katika binadamu au ni katika majini? Fa inni ma raaitu aqbaha mandhari minka, mimi toka nimeanza kufanya safari zangu za kutembea angani sijawahi kuona kiumbe mwenye mandhari mbaya, mwenye mandhari inayotisha kama mandhari yako wewe. Wewe ni katika binadamu au ni katika majini? Bibi kizee yule akasema, ana ummu subian, mimi ndiyo yule jini ninayeitwa Ummu Subian. Sallatani Allahu ala bani Adama wa banati Hawa, Mwenyezi Mungu amenisalitisha kuwafanyia uadui watoto wa Adam na watoto wa Hawa. Mi kazi yangu ni kuwafanyia uadui tu. Wapo ambao ninaingiza maradhi katika miili yao, wapo ambao ninatia nuksi katika miili yao, wapo ambao ninazalisha vifungo katika miili yao, lakini wapo ambao mimi ninachafua nuru katika miili yao na kuondosha mivuto. Haya ni mambo ambayo Ummu Subiani anamjibu Nabiyullahi Suleiman ibnu Daudi. Akasema pia mimi naweza nikaingia kwenye female reproduction system, kwenye ule muundo wa uzazi wa mwanamke, nikamtia ugumba yule mwanamke ikawa hazai. Lakini pia ninaweza nikatia sumu za kichawi katika female reproduction system yule mwanamke akapata uvimbe katika ovaries, ikawa anakwenda hospitali kufanyiwa operation. Kila anapofanyiwa operation ule uvimbe unarejea. Haya ni maneno ambayo Ummu Subiani anamwambia Nabiyullahi Suleimani ibnu Daudi. Lakini vile vile mimi nina uwezo wa kuporomoa mimba. Mimba inafika miezi 3, miezi 4 na iporomoa. Au wakati mwingine ninangojea mwanamke anataabika kulea mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, kisha namuua yule mtoto, anatoka hali ya kuwa amekufa. Lakini pia ninaweza nikamwacha yule mtoto akazaliwa akiwa hai, lakini anazaliwa akiwa na bichwa kubwa, anazaliwa akiwa mlemavu, anazaliwa viungo vikiwa vimepinda. Mwingine anazaliwa hasemi, unafikia umri wa miaka 4, 5 na kuendelea. Mwingine anazaliwa akiwa ana mapungufu makubwa sana katika maumbile yake. Kazi hizi anazifanya Ummu Subiani akiwa katika female reproduction system, katika ule muundo wa uzazi wa mwanamke. Huyu Ummu Subiani alipotamka maneno haya, Nabiyullahi Suleimani ibnu Daud alikasirika sana, akamkamata akamwambia, mimi nitakutia pingu za chuma, halafu nitakuweka kwenye kina cha bahari, kisha nikutengenezee jela humo, nikumiminie risasi ili niweze kuepusha shari yako kwa binadamu. Yule jini Ummu Subiani akajitetea akasema, usifanye hivyo ewe mtume wa Allah, inni maamura, mimi nimeamrishwa na sifanyi isipokuwa kile nilichoamrishwa kwa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ninayemfanyia man dhalama nafsahu, ni yule anayeidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi, walam yahriz nafsahu minni, na ikawa hataki kuilinda nafsi yake kutokana na mimi. Kwa hiyo miongoni mwa yale mambo ambayo yanaweza yakasababisha kufikwa na madhara yanayotokana na mashaitani wa kijini au yale madhara yanayosababishwa na wachawi ni wewe kuidhulumu nafsi yako kwa kufanya maasi, au ukawa hutaki kujilinda kwa dua mbalimbali na aya za Qur'ani mbalimbali, ikawa hutaki kujilinda. Ummu Subiani unakuwa umemtengenezea njia ya kukudhuru. Ndipo pale Nabiullahi Suleimani akamwambia, sasa ili nikuachie wewe unaniahidi nini? Akamwambia, nitakufundisha maneno. Hayo maneno ukiyatumia, mimi siwezi kumsogelea mtu mwenye kuyatumia maneno haya. Yaani ikiwa wewe utayatumia hata wafuasi wako, mimi siwezi kukusogelea. Miongoni mwa hayo maneno yameandikwa kwenye Dua Jaljalut Tariqatul Kubra, dua ambayo tunatarajia kuisoma, ambayo itaambatana na jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani ibnu Daudi. Na ndio maana tunasema dua hii sio ya kukosa, na huwezi kupita kwenye dua hiyo bila kupata kibali. Na leo tutatoa kibali hapa kwa nyinyi wote mliohudhuria, tusemeni inshallah. Mahalu shahidi, napo pakusudia mimi kukileta kisa hiki kwamba kupitia majina haya saba Nabiullahi Suleimani aliweza kupaa angani akakutana na jini huyu. Sasa jini huyu naye jina lake limeandikwa kwenye lile jamvi. Kwa wale wote ambao wana matatizo kama haya, yani jini Subiani katumwa na ameingiza uchawi katika mwili wako na anautumikisha ule uchawi, jina lake limeandikwa pale, utalikanyaga. Ukishakanyaga yule lazima atezwe nguvu, ni kama sumaku vile ile Khatam Suleimani bin Daudi, ataletwa na ataangamizwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Sasa jamvi hili tutalitandika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili.
Zoezi litaanza mapema saa 1 linakwenda kukoma saa 7 mchana. Sasa maandalizi ni kama vile umehudhuria semina hii, unapewa maelekezo, unapatiwa na kibali chako. Ukishakipata kile kibali, nenda kakitunze sandukuni au kwenye kabati. Usichukue kibali mara mbili, chukua mara moja tu. Hiki kibali siku hiyo unakikunja vizuri kwenye kitambaa chako cheupe, unafunga kwenye mkono wako wa kulia. Na siku hiyo kwa kuwa tutatoa dawa, na dawa yako utaishika mkono wa kulia. Yaani umefunga kibali chako mkono wa kulia na dawa yako umefunga mkono, kwa sababu baada ya kuwa umepita si matatizo yataondoka. Sasa kuna zile athari ambazo hubakia baada ya matatizo kuondoka, lazima ziondoshwe kwa dawa. Ni kama vile tu mtu ambaye kapata ajali, amevunjika mguu, kapelekwa hospitali, ule mguu umeungwa, kapona, lazima lile jeraha litaacha athari. Ile ni dosari, dosari ile lazima iondolewe. Ndivyo ilivyo hata katika haya matatizo yasiyokuwa ya kawaida. Umerogwa, una miguso ya kishaitani, wakishaondolewa wale kwa msaada wa jamvi, lazima upatiwe dawa kwa ajili ya kuondosha zile athari, kwa sababu hizo ni dosari kubwa sana na huenda zikakutesa pia katika maisha yako yote. Kwa hiyo ukipatiwa kibali leo, nenda kakitunze. Ibakie tu yule mtu ambaye hajapata kibali ndio anaweza kuja pia kuchukua. Siku hiyo dua ya Jaljaluti itakapokuwa inasomwa na watu watakapopewa nafasi wapite sasa kwenye lile jamvi, kuna mambo watakayoyashuhudia. Na hapa nataka muwe makini, mtashuhudia mambo gani? Cha kwanza kabisa, utakapojiandaa kutaka kuanza kupita kwenye jamvi hilo, mwili wako utajizoazoa, mwili utasisimka, utapata vipele mfano wa vipele vya baridi. Hapo jamvi linaanza kufanya operation katika mwili wako. Jua kwamba imma yawezekana ikawa una miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi, yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani, au tayari hasadi, vijicho, yawezekana vikawa vimesababisha madhara katika mwili wako. Hili jambo la kwanza unaweza ukalishuhudia. Mwili unasisimka, nyama za mwili zinajizoazoa, nywele zinasisimka, unapata vipele mfano wa vipele vya baridi. Sasa usiogope, kwa sababu kuna mtu mwingine akishaona hivyo anaogopa. Tambua kwamba matatizo yako yanakwenda kupata ufumbuzi kupitia majina 7 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiibrania na yamewekwa kwenye lile jamvi. Usiogope. Lakini jambo la pili ambalo unaweza ukalishuhudia, unaweza ukapata nafsi mbili. Kuna vitu viwili vinaweza vikakuvaa wewe, nafsi mbili hizi. Wewe ni mtu mmoja, lakini unaweza ukawa una nafsi mbili. Nafsi moja inakwambia pita, ukipita matatizo yako yatapata ufumbuzi, inakwambia hivyo. Lakini kuna nafsi nyingine inakuzuia usipite, kana kwamba inakutisha na kukushtua kwamba unachotaka kukifanya si kitu kizuri, ni kitu kibaya. Lakini ile nafsi inayokuambia kupita ndiyo itakayoshinda, kwa sababu nafsi inayokuambia kupita ni msaada utokao kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapita, na ukipita kweli matatizo yako yanakwenda kupata ufumbuzi. Hii nafsi inayokuzuia itashindwa, kwa sababu nafsi hii inatokana na adawatu shaitan, uadui wa kishaitani. Na siku zote Allah huwa anashinda, shaitani huwa ni mtu wa kufeli.
Sasa ikikutokea hali kama hiyo, nafsi moja inakwambia pita, nyingine inakwambia usipite, jua kwamba jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman linajiandaa kufanya operation katika mwili wako. Hiyo ni alama ya ngapi? Ni alama ya pili. Inaonekana hamko pamoja na mimi. Nimetaja ya kwanza, mwili kujizoazoa, kusisimka, vipele kutoka kwenye mwili wako, mfano vipele vya baridi. Na alama ya pili ni kuwa na nafsi mbili, moja inakwambia pita, nyingine inakuzuia. Kukariri alama hizi ni muhimu sana ili kuweza kujua umuhimu wa kile kinachokwenda kutokea. Lakini dalili ya tatu, pale utakapolikanyaga lile jamvi utapigwa na shoti, mfano wa shoti ya umeme. Sasa usiogope, kwa sababu ukipigwa mara ya kwanza ukiogopa huwezi kupita tena, utapigwa na shoti. Sasa shoti itakapokupiga we pita tu. Ndivyo jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman linafanya operesheni yake katika mwili wako. Na kule Kigoma kuna watu walikuwa wanajishauri, anapeleka mguu mbele kutaka kupita, anarudisha, anapeleka mbele, anarudisha. Wamefanya hivyo hata kama mara 20, mpaka vijana wetu walikuwa wanawasukuma hivi, ndio anapita mtu. Hili jamvi lina maajabu makubwa sana, hili si la kufanyiwa mchezo. Kwa hiyo ukikanyaga utahisi umepigwa na shoti ya umeme, we pita, usiogope. Lakini dalili ya nne, ukipita mwili wako unaweza ukavibrate, ukapatwa na mtikisiko hivi. Wewe usiogope, endelea kupita na vijana tutakuwa nao watakusaidia. Lakini dalili ya tano, unaweza ukavujwa na jasho jingi, lakini jasho lenyewe litakuwa linatoa harufu kali. Pita. Miongoni mwa njia za kutoa uchawi ni kutapika, ni kuharisha, ni kukojoa au kuvujwa na jasho, na hasa jasho lenyewe ikiwa ni jasho linalotoa harufu. Hii ni dalili ya tano, unaweza ukaiona, na si lazima uzione zote. Unaweza ukatokezewa na moja katika hizi nilizozitaja kulingana na uchawi uliofanyiwa. Lakini dalili ya sita, unaweza ukahisi alaman shadidan fil batni wa shu'uru alburaz, unaweza ukahisi maumivu makali sana kwenye tumbo na ukahisi kutaka kujisaidia. Na mara nyingi dalili hizi wataziona wale ambao wamefanyiwa sihrul maakul au almashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Kwa sababu uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa yastaqiru baina almaidati wal am'a, huwa unakwenda kukaa baina ya utumbo mwembamba na utumbo mpana. Sasa lazima utahisi maumivu ya tumbo, unahisi kutaka kujisaidia. Kule Kigoma tuliwaruhusu watu walipopita, endapo wameona dalili kama hizi waende chooni. Ninakuwapieni kwa jina la Allah, wallahi wapo waliojisaidia viwiliwili vilivyo hai, mfano wa mjusi, mfano wa chura, viwiliwili vina giza, masdulatun fi wajhika, limekufunika katika uso wako kiza. Hapo tambua kwamba jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani linafanya operation yake. Wewe pita tu, na kama utakuwa huioni njia, tunao vijana watakusaidia kupita. Lakini dalili ya tisa, unaweza ukahisi dhiki ya nafsi, kifua kimebana hivi, jua kwamba hilo ni jamvi linafanya operation katika mwili wako. Na dalili ya 10, unaweza ukapiga kelele, unaweza ukalia biduni shuuri, pasina kujua kwamba wewe wapiga kelele bila kujua kwamba unalia. Jua kwamba ni jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daudi limefanya operation katika mwili wako. Lakini dalili ya 11, kuna watu wengine watadondoka pale pale kwenye lile jamvi, Na hasa wale ambao wana miguso ya kishaitani watadondoka, lakini kule kudondoka kwao kutatoa njia kwa wale mashaitani wa kijini kutoka moja kwa moja. Wapo vijana wetu watatoa first aid ya kuwabeba na kuwaweka pembeni. Dalili ya 12, unaweza ukahisi maumivu katika moja ya viungo vyako vya mwili. Mfano, unaweza ukapata maumivu ya kichwa. Jua kwamba chipu ya kishaitani au chipu ya kichawi iliwekwa kichwani. Unaweza ukahisi miguu inauma sana, jua kwamba ile chipu ya kishaitani au chipu ya kichawi iliwekwa kwenye miguu, kama ambavyo watu wengine watahisi viuno na migongo kuuma. Tambua kwamba jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman linafanya operesheni katika mwili wako. Lakini wapo ambao wana matatizo ya kutembelewa na vitu katika mwili. Kuna baadhi ya watu wanadhani kutembelewa na vitu katika mwili tatizo linaishia hapo. Tatizo haliishii hapo. Kutembelewa na vitu katika mwili, huyo ni shaitani wa kijini anatumikisha uchawi katika mwili wako. Siku za usoni utakuja kupata masukulia, maumivu ya mwili mzima. Na kuna wengine wenye dalili hizi huwa wanapatwa na stroke ya mwili mzima. Kwa hiyo usiridhike kuona kwamba unatembelewa na vitu mwilini, mfano wa sisimizi, au unahisi kama vile mtu anakupapasa, ukaona jambo hilo litaishia hivyo hivyo. Kule mbele kuna matatizo makubwa sana. Sasa wale ambao wanatembelewa na vitu katika mwili, watakapopita kwenye lile jamvi, ndio vile vitu vitachachamaa kweli kweli, vitaongezeka maradufu. Wasiogope, ni jamvi jeupe la Nabii Suleimani linafanya operation katika miili yao, na ukipita hutosikia zile habari. Lakini pia dalili ya 14, kuna mtu mwingine wakati anapita atapata usingizi mzito, yani atalala, anakusudia yule atalala, hata kama anatembea atalala. Hamjawahi kuwaona watu wamelala usiku, ananyanyuka akiwa amelala, anatembea mpaka watu wamshtue. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana mtu kutembea hali ya kuwa amelala. Sasa kuna baadhi ya watu watapatwa na usingizi mzito, na kwenye huo usingizi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaletea televisheni ya siri, kama vile watakuwa wanaota, lakini ndio kweli, kuwaona maadui zao wamewafanyia nini, nini walichokifanya. Katika kipindi kifupi utaonyeshwa mambo mengi sana. Hapo ni jamvi la Nabiullahi Suleiman linafanya operesheni yake, limekuletea televisheni ya kumuona mbaya wako. Utapita, unakuja kushtuka umeshapita, lakini utakuwa una kumbukumbu juu ya kile ulichokiona. Ili jamvi bana kule Kigoma tulivyokwenda kulitandika limefanya maajabu makubwa sana. Lakini tafadhali ukimwona adui yako usiende kufanya ugomvi. Serikali haitaki kabisa, wala serikali haiamini mambo ya uchawi. Almuhimu unaona hivyo ili uweze kuchukua tahadhari. Chukua tahadhari tu, isiwe kuwa ndio sababu sasa ya kwenda kuitisha rusha roho pale unaweka mziki. Haya mambo tunayaona sana Dar es Salaam na Kigoma. Mtu akitaka kumchamba mtu anaitisha rusha roho kisha anaweka pale. Usifanye hivyo. Maadhari umeonyeshwa na Allah, basi wewe tumia njia zilizokuwa sahihi kwa kutumia dawa na dua kama hivyo, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na uadui huo. Lakini kuna watu wengine pale watakapokuwa wanapita, na hii ni dalili ya 15, watahisi mwili unawaka moto, kuwaka moto mwili. Ni jamvi hilo linafanya operation katika mwili wako. Wapo ambao mapigo ya moyo yataenda haraka, speed. Mapigo ya moyo bwana, kwa dakika moja moyo unatakiwa upige mara 75 kwa dakika moja. Sasa itaongezeka mara 150, mara 200 na ni jamvi ndio linasababisha hivyo, linafanya operation katika mwili wako. Lakini kuna wengine wakati wa kupita tu anaweza akahisi amepigwa na shalalul kulia, yani mwili kama wote vile umepooza vile, anaweza akahisi hivyo. Kama sio kupooza mwili wote, anaweza akahisi amepooza upande mmoja. Sasa kitu kibaya kama hukupita na kumbe una tatizo la aina hii la mwili kupooza mwili wote au kupooza upande mmoja, kama hukupita, siku za usoni unaweza ukapooza mwili mzima au unaweza ukapooza upande mzima. Ni bora upite, sababu ukipita tatizo lako linakuwa limepata ufumbuzi. Yaani ukijiona umepita, unahisi kupooza mwili mzima au unahisi unapooza upande mmoja, jua kwamba siku za usoni wewe ungepooza kikweli. Sasa kitakachokusaidia ni pale umepita pale, kwa sababu ukishapita ile hali itaondoka, haitojirudia tena. Lakini wapo ambao watahisi maumivu katika male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa uume. Na hawa mara nyingi ni wale ambao wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya kurogwa. Wapo wanaokosa nguvu za kiume kwa sababu ya kurogwa. Sasa wewe ukipita unaweza ukahisi maumivu makali katika male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamume. Tatizo lako la nguvu za kiume litakuwa limepata ufumbuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna mwingine atahisi maumivu katika female reproduction system, muundo wa uzazi wa kike, ovaries zitauma sana. Kama alikuwa na tatizo la ugumba, tatizo lake la ugumba litapata ufumbuzi. Alikuwa na tatizo la kukosa hisia za tendo la ndoa, litapata ufumbuzi. Ana hisia za maumivu wakati anashiriki tendo, zitapata ufumbuzi. Amefunga kuingia katika siku zake za hedhi, zitafunguka tena, huenda hapa hapa. Na kama alikuwa anaingia mfululizo, basi zitakaa sawa sawa. Hili jamvi ni mfano wa mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa antibiotiki, linakwenda kutatua shida nyingi mnazozijua na zile msizozijua. Lakini maandalizi yake ni kupata kibali. Huwezi kupita kama hauna nini? Hauna kibali, huwezi kupita. Na kibali chenyewe ni hiki hapa. Hiki ndicho kibali. Na maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Mamba Usuli al-Ilmi wal Hikma kilichotungwa na mwanachuoni Ali al-Buni. Ndio kibali chenyewe hiki. Maneno yanasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ayyadakum Allahu bin-nuril a'zam wa zadakum qurban min al-hadrati sharifati al-mutahhara allati ahallakum laha, Allahumma abtil ma umila min al-amali was-sihri wash-shaytani wal-aqdi wal-hasadi wal-aini, batalat kullu ba'si bihaqi asma'illahi al-arba'a al-mutaqaddima. Hiki ndio kibali. Maana yake ayyadakumullahu bin-nuri al-a'zam, Mwenyezi Mungu akutieni nguvu kwa nuru takatifu. Kama hukutiwa nguvu na Allah huwezi kupita kwenye lile jamvi. Lile jamvi lina hatari. Ndio maana lazima uwe na kibali hiki uweze kuungwa mkono na Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana katika zile nafsi mbili, ile nafsi inayokuambia upite na ile inayokuambia usipite, ile inayokuambia upite itashinda. Ni msaada wa Allah unaopatikana kwenye kibali hiki. Ndio maana kibali chenyewe kimeandikwa ayyadakumullahu bin-nuril a'zam, Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akuunge mkono kwa nuru tukufu. Wazadakum qurba, na akuzidishieni ukaribu min alhadarati sharifati almutahhara, wa kuhudhuria katika hadhara takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo sasa kunafuatia maneno haya, Allahumma abtil, e Mwenyezi Mungu tunakuomba batilisha ma umila min al-amali, kile kilichofanywa miongoni mwa kazi za kichawi na za kishirikina. Asihru, uchawi, ashaitani, mashaitani, alaqdu, vifungo, walhasadi walaini, na husuda na vijicho. Batalat kullu ba'as, kila ubaya ubatilike, bihaqi asma'illahi, kwa haki ya majina ya Allah. Na majina ya Allah ndio yale saba Alfardu, Aljabbaru, Alshakur, Althabitu, Aldhahir, Alkhabiru, Alzakiyu. Majina saba aliyoyatumia Nabiullahi Suleiman ibnu Daud katika kuutumikisha upepo, kuwatumikisha majini, wanyama na ndege. Hiki ndicho kibali tutakigawa leo, na wale ambao watachelewa kupata kibali siku hiyo huenda wasipite. Ndio utamuona analisogelea lile jamvi kisha anatoka mbio. Na siku hiyo sisi bana hatumkamati, kwa sababu ni uzembe wake wa kuchukua kibali. Na siku zimeisha, leo ni tarehe 14, si ndivyo? Zimebaki siku ngapi? Tarehe 4 ndio litafanyika jamvi, tarehe 4 mwezi wa 8. Zimebaki siku ngapi? Siku 20. Siku 20 hizi ndio za kujiandaa. Na hiki kibali kwa kuwa muda hautoshi, tutakiweka pale dukani. Kwa wale ambao hawajapata wanakwenda dukani. Ukifika pale dukani mwambie mke wangu nimeijia kibali cha kupita kwenye jamvi. Maana toka juzi wanamsumbua mke wangu, kibali cha kupita kwenye mkeka, kibali cha kupita kwenye mkeka. Sasa tutaweka pale. Lakini nyinyi mtakuwa mna faida kwa sababu kibali hiki mnakipokea kwa kutamkiwa maneno. Ndio uzuri wa kuja kwenye vituo vya dua. Sasa wale wanaovizia dukani hawatutamkiwa maneno. Sasa leo nitawatamkia maneno, kila mmoja nitamkabidhi kibali. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu na atuwafikie katika yale tunayoendea, kwani yeye ndio waliyo tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab